Wakati huo huo, Mbadi alifafanua kwamba hazina ya kitaifa inashirikiana na tume ya maadili na tatu zilitumwa kufadhili masomo katika vipindi vinne vya kifedha jinsi na mkaguzi mkuu Abdiaziz Hashim na taarifa hiyo.
Pango ya kiuchumi John Mbadi sasa hivyo.
I'm not going to help you continue with the misinformation and the narrative that you people knowingly brought about on that topic.
Waziri Mbadi aliyasema hayo alipokutana na afisa mkuu mtendaji wa tume ya EACC Abdi Mohamud na mwenyekiti wa tume hiyo David Oginde kuarifu kuhusu mikakati ambayo wizara yake imeweka kukabiliana na ufisadi na ubadhirifu wa rasilimali za umma.
It's important that we deal with the corruption because we have a fiscal space that is shrinking by the day. And again, also, we have clients, a population of this country, who are calling for more accountability and transparency.
Tume ya EACC inachunguza madai ya ufujaji wa fedha za kufadhili elimu, hali iliyosababisha kupotea kwa shilingi bilioni 3.7 zilizotumwa kwa shule hewa 33, jinsi ilivyofichuliwa kwenye ukaguzi maalum uliofanywa na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali Nancy Gathungu.
The ghost schools, if they truly exist, and what happens. Of course, I don't know how ghost schools would exist.
Of capitation that has gone to schools that do not exist, while students that actually do exist have no money and schools had to even close early, is something that we want to find out. Is it actually true that there are ghost schools, ghost hospitals, and all those things that we hear about?
Mbadi kadhalika alisema kwamba mfumo wa utoaji malipo wa wafanyikazi wanaohudumu katika wizara kwenye serikali kuu na zile za magatuzi katika mfumo wa IFMIS kutokomeza suala la wafanyikazi.
Will only be paid salary through this integrated system. Actually, the biggest culprit when it comes to multiple payrolls. And we are going
Hashim, Darubini.